Ndugu waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba nitumie nafasi hii kutoa taarifa kuhusiana na ujio wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024. Tarehe 8 ya mwezi wa 5 2024 tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru ukitokea Pwani, na tarehe 13 mwenge huu utahitimisha ziara yake hapa Dar es Salaam na kuelekea mkoa wa Kusini Pemba, Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu au mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka huu zimelenga hasa kuimarisha na kuelimisha wananchi wote kuhusu uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini haya yote yapo chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwaka huu, mwaka 2024, tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini zaidi ujumbe ndani yake kuna kitu kinaitwa tunza mazingira. Na hii yote ni kwa ajili ya kukabiliana na kinachoitwa mabadiliko ya tabia nchi ambayo leo mmekwisha yaona yakiendelea kuleta athari kwa kuleta mvua nyingi zinazoharibu miundombinu ya barabara, nyumba na vitu vinginevyo. Aidha, ujumbe huu unaambatana pia na ujumbe wa kudumu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kuhusu mapambano dhidi ya VVU, ukimwi, malaria, dawa za kulevya, lishe pamoja na rushwa. Mwaka huu 2024 mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mwenge huu wa Uhuru utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 427.7 na mwenge huu wa Uhuru utapitia miradi 39 yenye jumla ya thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 479.6. Fedha hizi ni fedha ambazo zimegharamiwa na serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile Mwenge huu wa Uhuru katika mkoa huu wa Dar es Salaam utazindua, utakagua na kuweka jiwe la msingi katika miradi mbalimbali ambayo nimekwishaitaja. Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 utapokelewa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 1, ambako mkuu wa mkoa wa Pwani ataukabidhi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ufupi sana, ifuatayo ni ratiba ya ruti au njia za mwenge kwa wilaya zote tulizonazo kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tarehe 8 mwezi wa 5 2024 tutaupokea Ilala. Tarehe 9 mwezi wa 5 2024 tutaupokea Temeke. Tarehe 10 mwezi wa 5 2024 tutaupokea Kigamboni. Tarehe 11 mwezi wa 5 tutaupokea Kinondoni. Tarehe 12 utakuwa Ubungo, na tarehe 13 Mwenge wa Uhuru utahitimishwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na kuukabidhi kule Pemba. Wito wangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, Mwenge wa Uhuru ni tochi inayomulika madhaifu, mazuri na kuleta maboresho zaidi kwa ustawi wa Watanzania wenzetu. Niwaombe wananchi wote kujitokeza ili tuweze kuupokea Mwenge wa Uhuru na tuweze kushiriki kukagua miradi hii kwa pamoja, ambayo miradi hii si tu ni urithi kwetu, lakini pia ni miradi ya watu yenye lengo la kuendeleza watu kwenye mazingira wanayoishi. Mwisho, kama serikali isingeweza kutoa fedha hizi zilizokushazitaja, Mwenge wa Uhuru leo usingalikuwa na kitu cha kukagua, kutembelea au kuweka mawe ya msingi. Mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru Wizara ya TAMISEMI ambayo ndio wizara kiongozi kwa maana ya sisi wakuu wa mikoa wote ama serikali za mitaa, lakini tunashukuru pia zaidi wizara zingine zote ambazo miradi hii Imejengwa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumekushaelezana na wakurugenzi na wakuu wa wilaya wote kuhakikisha kwamba miradi yote haina doa, na mradi wowote wenye doa tutachukua hatua za dhati kabla ya jambo lolote halijatokea. Niwaase tena waandishi wa habari kwa mabalozi wazuri wa kuwatangazia wana Dar es Salaam kuhusiana na mbio za Mwenge, ili kwa wale wote wenye mapendekezo, maoni waweze kutoa ili tuweze kuendelea kuboresha zaidi miradi yetu ya maendeleo iliyojengwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.